Asijue kwamba nini kitamtokea kwenye maisha yake dakika moja inayofuata. Hayo yote Biblia inasema Mungu ameyafungamanisha, na ndio maana hayupo mwanadamu anayeweza kukaa kwenye wakati wa kufanikiwa peke yake, wakati mzuri tu peke yake maisha yake yote, hakuna. Leo utacheka, kesho itaingia huzuni, kesho kutwa utacheka, mtondogoi utaingia huzuni. Unajua Biblia inasema yanabadilishana kama usiku na mchana. Na hayupo anayeweza kumwambia Mungu kwamba mbona huu usiku umekuwa mrefu sana ufupishe, au mbona huu mchana umekuwa mfupi sana urefushe. Mungu ndiye anajua urefu wa mchana na ndiye anajua urefu wa usiku. Saa ngapi usiku utaisha na saa ngapi mchana utaanza, Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha corona ningeweza kusema hivi, swala hili la corona, ningeweza kusema hivi, kama hakuna mtu anayeweza kubadilisha makusudi ya Mungu, basi unapaswa kujua mambo mawili, kwamba siku ya kufanikiwa unapaswa kufurahi na siku ya mabaya unapaswa kutafakari. Kwa nini? Kwa sababu nimekuambia haya mambo mawili Mungu ameyafanya yaende pamoja ili mwanadamu asiweze kujua kitakachompata. Na mambo haya mabaya ndiyo yanayotuletea hofu. Na ndio maana corona imetupata, imeleta hofu. Sasa hatupaswi kulaumiana kwamba nani kaleta corona, sijui hamjachukua hatua gani. Hatupaswi kulaumiana. Hatupaswi kunungunika. Tunachopaswa, Biblia inasema, ni kutafakari. Kwa sababu usipotafakari huwezi kuchukua hatua stahiki. Kwa sababu kwenye furaha unajua watu wanapoteza kutafakari, kwa sababu furaha tu, anaona hivyo tu kwamba ana pesa, ana mali. Hata ukiwaambia watu wakati wa furaha, mcheni Mungu, mbona mnafanya hivi? Watu hawawezi kukuelewa. Watu wanafanya tu mambo yao, unajua, kwa sababu wanajua wana pesa, wana kila kitu, wanaweza kwenda kutibiwa, wanaweza kwenda, wana insurance, wana kila kitu, unajua. Kwa hiyo hawajali kutafakari. Kwa hiyo Mungu anaondoa kile kipindi cha kufanikiwa, analeta kipindi cha mabaya, kipindi cha giza, ili kuwafanya watu watafakari. Na ndio maana nataka kutoa mwito katika kipindi hiki ambacho tumepatwa na corona. Mungu anatoa mwito kwamba watu watafakari. Watu watafakari. Kwa sababu yanapokuja mabaya, hofu inapokuingia, ule uwezo wa kutafakari unaondoka, unajua. Utulivu ndani yako unaondoka. Unajawa na woga, unajawa na wasiwasi, unajawa na simanzi, unajionea huruma. Kwa hiyo hata uwezo wako kutafakari unaweza ukawa umeondoka. Lakini Mungu anasema ukiwa kwenye hali hiyo, kaa ufikiri, kaa utafakari. Ndio maana ni watu wachache sana sasa hivi wanatafakari. Lakini wengi tunahangaika kwenda kunawa mikono, tunahangaika kujifungia ndani, kuchukua mavyakula na kufunga. Sio vibaya, sio vibaya. Lakini sikia neno la Bwana. Mungu anatutaka pamoja na hayo yote tunayoyafanya, anataka tutafakari. Anasema siku ya mabaya tafakari. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, tunatafakari kitu gani? Labda nikuonyeshe kwenye kitabu cha Waamuzi. Angalia kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari wa kwanza. Angalia pale, anasema namna hii. Anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Angalia kwa makini, wana wa Israeli Walifanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Walipofanya maovu machoni pa Bwana, Mungu aliwapelekea maadui zao, akawatia chini ya maadui zao. Maana yake aliruhusu wapate hofu, wapate woga na mashaka, kwa sababu adui amewakalia. Lakini ukisoma sura hiyo hiyo, ukisoma sura ya 13 kitabu hicho hicho mstari wa kwanza, anasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi, akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Muda wa miaka 40. Sasa kwa lugha ya sasa kwenye hali yetu hii ya corona, ningeweza kusema hivi: watu wakaao duniani walipofanya maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana akawatia chini ya mikono ya corona kwa muda hakuna mtu anayejua. Nisikilize kwa makini. Nimekusomea kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza, ambapo anasema wana wa Israeli wakafanya maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana akawatia chini ya mikono ya Wamidian ambao ni maadui zao kwa muda wa miaka 7. Na Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza anasema wana wa Israeli wakafanya tena maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana akawatia chini ya mikono ya maadui zao ambao ni Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Sasa nikileta kwenye ulimwengu wetu wa sasa, unaweza ukasema namna hii: watu wa duniani wakafanya maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana akawatia chini ya corona. Manake corona ikawapa hofu, manake corona ikawapa mashaka, manake corona ikawapa wasiwasi, corona ikawapa woga. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Wana wa Israeli hawakuwekwa chini ya maadui zao kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu walifanya maovu mbele ya macho ya Bwana, na Mungu ndiye aliyeamua kuwaweka chini ya Wamidiani kwa muda wa miaka 7, akawaweka chini ya Wamisri, chini ya Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Tofauti ni kwa nini iwe tofauti? Mungu ndiyo anayeamua kwamba hapa nitawaweka chini ya adui zenu kwa muda wa miaka 7, hapa nitawaweka chini ya adui zenu kwa muda wa miaka 40. Hakuna anayeweza kumuuliza, unajua yeye ndiyo amepanga. Kwa hiyo yeye ndiyo amepanga corona italast kwa muda gani. Maana wanadamu walipofanya maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana aliwaweka chini ya utiisho wa corona. Corona ikaleta hofu kwao, corona ikaharibu uchumi wao, corona ikaharibu mahusiano yao, corona ikavuruga mipango yao, corona unajua ikawaingiza mashaka na hofu kwa muda. Mungu ndio anajua, hajasema. Ndio maana anasema siku ya kufanikiwa furahi kwamba uchumi wetu umekaa vizuri, uchumi wetu unakuwa, furahi, hakuna shida, mshukuru Mungu. Lakini anasema siku ya mabaya tafakari, siku ya mabaya kaa ufikiri. Tunahangaika kujifungia, kununua mavyakula, tunaacha kufikiri. Fikiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya. Ile hali ya kuwa chini ya maadui ilileta hofu na taharuki, mpaka Gideon na wenzake walijificha kwenye mapango, Wamepoteza uwezo wa kutafakari, wamepoteza uwezo wa kukabiliana na mabaya. Gideon alipaswa kufikiri, alipaswa kutafakari. Unaniuliza mchungaji, tunatafakari kitu gani? Mambo ya kutafakari, unajua kutafakari ni pamoja na kujiuliza maswali.
Ni pamoja na kujiuliza maswali. Mabaya haya hayajaja kwa kubahatisha, kwa sababu hawakuwekwa chini ya maadui zao kwa kubahatisha. Biblia inasema Mungu aliwatia chini ya adui zao. Ni Mungu, sio bahati mbaya. Ni Mungu alikusudia akawatia chini ya utumwa wa adui zao, wakapatwa hofu na woga. Huyu Gideon huyu alijificha chini ya mapango, anapepeta ngano kule chini kwa hofu ya maadui zao. Kwa hiyo alipaswa kutafakari na kujiuliza, mabaya haya hayakuja kwa bahati mbaya, maana yake kuna aliyeyaleta. Ndio maana nasema kama Mungu akikipotosha kitu, nani anaweza akakinyosha? Mungu akiamua kitu chake, nani anaweza akakibatilisha? Hayupo. Kama hayupo, tunapaswa kutafakari. Nani kaileta corona? Kama imekuja, kwa nini Mungu ameiruhusu? Mungu alishindwa kuizuia? Nani ameyaleta mabaya haya? Kayaleta kwa sababu gani? Je, ni dhambi zetu ndio zimesababisha haya au ni kitu gani? Je, tunapaswa kufanya nini? Anasema siku ya mabaya tafakari. Maanake wana wa Israeli walipaswa kujiuliza kwamba tumetiwa chini ya Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Nini kilichofanya tuwe chini ya maadui zetu? Nini kilichopelekea tukae kwenye utumwa wa maadui zetu miaka 40? Kitu gani? Je, tumefanya dhambi? Tunawezaje kutoka hapa? Mungu aliamua miaka 40 chini ya mateso ya adui zao. Lakini Biblia iko wazi, ni kwa sababu walifanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Sasa ukisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12, nafikiri kipindi kile cha miaka 7 kilikuwa kinakaribia kuisha, ambacho Bwana aliamuru wakae chini ya maadui zao. Kwa hiyo mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, e shujaa. Gideon anatokewa akiwa mwenye hofu, akiwa mwenye hofu. Lakini sikia maneno ya Gideon. Gideon anajiuliza, anasema Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Unajua, unaposhikwa na roho ya hofu, hali ya kutokuamini inaingia. Gideon anaambiwa, ewe shujaa Gideon. Gideon anakataa. Anaambiwa, ewe shujaa Gideon, Bwana yuko pamoja nawe. Gideon anakataa, anasema kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona corona imetupata? Kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona tuko kwenye mikono ya maadui zetu? Maana yake anasema hivi, huo wema wa Mungu uko wapi sasa? Hizo nguvu za Mungu ziko wapi sasa? Kama ndiye aliyetutoa Misri, mbona ametuacha tuko chini ya maadui zetu? Huo wema wake uko wapi? Maana yake ameshikwa na hali ya kutokuamini, ameshikwa na hali ya kutokumtegemea Mungu tena, amekata tamaa, amekufa moyo. Na ndio watu wanaweza wakafika mahali hapa kama kweli tumemtumaini Mungu, kwa nini Mungu atuache tupate corona? Kwa nini Mungu aache madaktari wetu wanaotibu watoto wetu wafe na ugonjwa wa corona? Nguvu zake ziko wapi? Kama Mungu kweli anatenda miujiza, miujiza yake iko wapi? Unajua, unapopatwa na hofu, hofu inakuondoa katika kumtegemea Bwana. Hofu inakuondoa katika kumtumaini Bwana. Na unajua hakuna dhambi kubwa kama kutokumtumaini Mungu aliye hai. Hakuna dhambi kubwa kama kutokumtegemea Mungu aliye hai. Pita katika mazingira yote, mimi nakwambia, lakini usije ukakata tamaa kiasi cha kwamba ukamtukana Mungu aliye hai kwa kutokumtegemea yeye. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndiyo maana ukimwangalia Ayubu, Ayubu alijua maandiko.
Siku ya kufanikiwa kwake alifurahi, na siku ya mabaya alitafakari. Alipotafakari akajua kwamba kwa kweli kwa maisha yangu sijamkosea Bwana. Yamkini mateso haya Mungu anataka apate utukufu. Akang'ang'ana, akasema kama kufa nife kwa Bwana, kama kupona nipone kwa Bwana, lakini katika hali zote Mungu atabaki kuwa Mungu wangu, siwezi kuacha kumtumaini. Unajua, mkewe alishindwa kutafakari siku ya mabaya. Matokeo yake akamwambia mumewe, hapana bwana, tumemtumaini Mungu vya kutosha, huyo Mungu uwezo wake hauonekani tena, labda nguvu zake zimepungua, mtukane ukafe lijulikane moja. Unajua, akaacha kumtumaini Mungu aliye hai. Lakini Ayubu akasema hapana, kama kufa tufe kwa Bwana, kama kupona tupone kwa Bwana. Oh, glory be to God. Nakwambia tumepatikana na mabaya haya ya corona, tutanawa mikono, unajua sawa, tutajifungia ndani sawa, lakini jambo moja ni kwamba tusimuache Mungu aliye hai. Jifungie ndani, lakini jifungie na Mungu wako. Unajua ukitoka nje, toka na Mungu wako, kwa sababu katika mazingira yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Glory be to God. Kuwepo kwa corona haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Kuwepo kwa corona haimaanishi kwamba uwezo wake umepungua. Kuwepo kwa corona haimaanishi kwamba Mungu ametuacha. Mungu anataka tutafakari, anatufundisha nini? Bwana asifiwe sana. Kuwaambia watu wanawe mikono bila kutafakari bado. Kuwaambia watu wasiende kwenye mkusanyiko bila kutafakari bado. Tuyafanye hayo wanaotuambia madaktari bila kuyaacha haya ya pili yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, tambua unapokuwa kwenye hofu, tambua ya kuwa nyakati zako zote ziko mikononi mwa Bwana. Nyakati zako zote zipo mikononi mwa Bwana. Zaburi ile ya 31, Zaburi ile ya 31 mstari ule wa 14 mpaka wa 16 anasema namna hii. Anasema, lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Unajua, tunaposema nyakati zetu ziko mikononi mwa Bwana, wakati wa maisha yako uliopita uko mikononi mwa Bwana, wakati wa maisha yako uliopo uko mikononi mwa Bwana, na wakati wa maisha yako utakaokuja uko mikononi mwa Bwana. Kabla haijaja corona tulikuwa mikononi mwa Bwana. Wakati tuko kwenye corona tuko mikononi mwa Bwana, na baada ya corona tutakuwa mikononi mwa Bwana. Nyakati zetu zote ziko mikononi mwa Bwana, kwa sababu Mungu anatawala. Yeye ndiye aliyeziweka nyakati na majira. Ndio maana Biblia inasema kwenye ile Mhubiri tumesoma sura ya 7 mstari wa 14, anasema ameyafungamanisha mazuri na mabaya, nyakati njema na nyakati mbaya zinapishana namna hii kwenye maisha ya mwanadamu. Hizo nyakati yeye ndio ameziamuru kwamba zitakuja nyakati za mvua, zitatoka, zitakuja nyakati za jua, zitatoka, zitakuja nyakati za baridi, zitatoka, zitakuja nyakati za kipupwe. Unajua nyakati zetu zote ziko mikononi mwa Bwana, kwamba uko kwenye nyakati za mafanikio, uko mikononi mwa Bwana, uko kwenye nyakati za shida, uko mikononi mwa Bwana. Tambua ya kwamba nyakati zako zote unazopitia ziko mikononi mwa Bwana. Maana yake Mungu ndiyo anatawala. Gideoni hakujua, anasema kama Bwana yuko pamoja na sisi, kwa nini tumepatikana na mabaya haya? Maana yake anasema hivi, katika nyakati hizi Mungu hayuko na sisi, kitu ambacho sio sawa, kitu ambacho ni kumkosea Mungu adabu. Biblia inasema, Daudi anatambua, anasema nyakati zangu zote zinatawaliwa na Bwana, nyakati zangu zote zinamilikiwa na Bwana. Kama Mungu ameamuru niingie kwenye kipindi cha corona, nitasema nini sasa? Oh, Sema kipindi cha corona kimekwisha, kazi yangu ni kumtukuza Mungu aliye hai. Ndio maana aliwaambia wale kwamba amewatia wana wa Israeli chini ya Wafilisti kwa miaka 40. Kipindi cha miaka 40, hayo ni majira, hiyo ni nyakati ambazo Mungu aliziamuru. Mara ya kwanza aliamuru wakae chini ya maadui zao kwa miaka 7. Kwa hiyo leo hii corona itakaa kwa miaka mingapi? Hakuna anayejua, lakini nyakati zetu ziko mikononi mwa Bwana, kwamba tuko kwenye kipindi cha corona, tuko mikononi mwa Bwana. Huna haja ya kuhofu. Ukijua hayo, wewe fanya mambo unayoagizwa na madaktari, lakini ukijua Mungu wetu anatawala. Glory be to God. Manake ameziamuru hizi nyakati kwa sababu ya makusudi yake. Anataka fahamu za watu zifunguke, wajue kwamba Mungu ndio anayetawala. Unajua, manake unajua watu mataifa yao uchumi ukifanya vizuri wanaanza kuabudu uchumi, kwamba taifa letu lina nguvu, taifa letu. Unajua uchumi ndio unakuwa kama Mungu wao, kama Mungu wao. Na Mungu ashirikiane utukufu wake na mtu yoyote. Ndio maana atatikisa, atapiga huo uchumi kila mahali, wote mpaka mtafakari kwamba yuko Mungu aliye hai. Ndio maana nataka kutoa wito namna hii kwamba imetupasa kutafakari siku ya mabaya. Tafakari wewe kama mtu binafsi kwenye maisha yako, maisha yako na Bwana yakoje? Tafakari wewe kama kwenye familia yako na mkeo na watoto wako, mnamcha Bwana kwa kiasi gani na mnamdharau Bwana kwa kiasi gani? Mnatenda mapenzi ya Bwana kwa kiasi gani? Lakini tafakarini ninyi kama taasisi, maana kuna dhambi za taasisi unajua. Nyinyi kama taasisi za dini mmefanya maovu kwa kiwango gani mbele za Bwana? Ziko taasisi za dini ambazo zimeruhusu ushoga. Unafikiri Mungu anakubali mambo hayo? Wamekaa kwenye vikao, wameruhusu mambo hayo kama taasisi za dini unajua. Kama taifa wako watu ambao kama taifa wamemkosea Mungu unajua. Biblia inatutaka kama mtu binafsi utafakari, inataka kama ngazi ya familia tutafakari, kwenye ngazi ya mkoa tutafakari, kwenye ngazi ya taifa tutafakari. Glory be to God. Ndio maana ningefurahi sana, unajua, viongozi wa nchi kama wanavyofuata maagizo ya madaktari, wangefuata na maagizo ya Mungu, wangetangaza tu angalau siku moja ya mfungo. Unajua, kiongozi wa nchi angesema Tanzania Jumatatu ya leo kila mtu ni mfungo, akaombe kwa kadri Mungu wake atakavyomsikia. Ukiombea nyumbani haya, ukiombea kanisani haya, ukiombea ofisini haya, lakini natangaza kama mkuu wa nchi kwamba ni mfungo kwa ajili ya janga hili. Tutafakari ni wapi kama Watanzania tumemkosea Mungu. Tutafakari ni wapi kama watu wa mkoa wa Dar es Salaam tumemkosea Mungu. Tutafakari ni wapi kama watu wa dhehebu hili tumemkosea Mungu. Tutafakari wapi kama watu wa familia hii tumemkosea Mungu. Tutafakari, maana siku ya mema, siku ya kufanikiwa tulifurahi, siku ya mabaya Biblia inatutaka tutafakari. Kama wametufundisha madaktari tusalimiane kwa miguu namna hii na kupigana hivi, tukawasikiliza na wao watusikie, unajua kwamba tutafakari. Na kutafakari ni pamoja na kujiuliza kwamba tumemkosea Mungu wapi. Hiyo haina cha watu wa dini. Wanasiasa wanatakiwa wajiulize kwamba wamemkosea Mungu wapi kwenye siasa zao. Mawaziri wanatakiwa wajiulize wamemkosea Mungu wapi. Wachungaji tunatakiwa tujiulize tumemkosea Mungu wapi. Wazee wa kanisa wanatakiwa wajiulize tumemkosea, maana sisi wote tuko chini ya mwamvuli wa Mungu aliye hai. Ni vitengo tu tumegawana, unajua, watu wa afya, watu wa dini, sijui wanasiasa, wafanya biashara, lakini wote tuko chini ya mwamvuli wa Mungu aliye hai. Inatupasa tutafakari kwenye taifa letu, tutafakari makanisani mwetu, tutafakari kwenye ndoa zetu, tutafakari. Maanake wakati mwingine tumekuwa watu wenye viburi, tukiambiwa kumcha Bwana tunaiona hapana, kwa sababu tuna pesa tunafikiri ni kila kitu, kwa sababu tuna afya njema tunafikiri ni kila kitu. Oh, Bwana ameziamuru nyakati kama hizi. Unajua hofu imetushika kwa sababu anataka tutafakari. Tusipotafakari hatuwezi kuchukua hatua. Na moja kati ya hatua zinazokuja baada ya kutafakari ni kujua wapi umemkosea Mungu.
Mchungaji? Wapi umemkosea Mungu kama mwanasiasa? Wapi umemkosea Mungu kama mkuu wa nchi? Wapi umemkosea Mungu kama mkuu wa dhehebu fulani? Wapi umemkosea Mungu kama mahali popote uliko? Tutafakari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daniel anasema kwenye Daniel sura ya 2 mstari wa 21 kwamba yeye ndiye anayebadilisha majira na nyakati. Yeye ndiye anayebadilisha. Kwa hiyo kuondoka kwa majira ya corona hakumtegemei mtu yoyote zaidi ya Mungu aliye hai. Maana ni majira, ni nyakati zilizoamriwa na Bwana juu ya uso wa nchi. Tutakaa chini ya hofu ya corona kwa muda gani? Bwana ndio anajua. Sasa mimi niko hapa kama mtu wa rohoni kukupa neema kwa uwezo wa Bwana, kuachilia neno la Mungu lenye neema la kukusaidia uweze kuitawala hofu, ujue mambo ya kufanya wakati hofu imekushika, ili usiweze kupata madhara kama madaktari wanavyotuambia. Na mimi niko kwenye nafasi yangu kama mtu wa rohoni. Lakini jambo la tatu na la mwisho, unaposhikwa na hofu, unapokabiliwa na hofu, unatakiwa kufanya nini? Biblia inasema mtafute Bwana. Mtafute Bwana. Zaburi ile ya 34 mstari wa 4 anasema nalimtafuta Bwana. Mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote, ikiwepo hofu ya corona. Hofu ya corona hakuna daktari anayeweza kukuponya na hofu ya corona. Hakuna mwanasiasa anayeweza kukuponya na hofu ya corona. Hayupo mchungaji anayeweza kukuponya na hofu ya corona. Hayupo, wala mataifa makubwa wala mataifa madogo, hayupo. Biblia inasema, Daudi anasema nalimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Akaniponya na hofu zangu zote. Kwa hiyo ni wito, unajua, kwa wachungaji, wakulima, wafanyabiashara, wanasiasa, tumtafute Bwana ndio tutapata uponyaji wa hofu zetu. Vinginevyo utanawa mikono, ukiingia ndani hofu umeingia nayo, hofu unalala nayo kitandani, hofu utakula nayo chakula, hofu utaenda nayo kazini. Unaweza ukajishtukia umezimika tu ghafla. Kwa nini? Hofu. Hakunawa mikono, alinawa mikono. Hakujifungia ndani, alijifungia mikono. Sasa nini? Hofu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba tumtafute Bwana, tumtafute Bwana, kwa sababu Bwana ndiye anayeponya watu na hofu zao zote, ikiwemo hofu ya corona. Daudi anasema nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Maana yake katika kipindi cha woga, kipindi cha hofu alichokuwa anapitia, hakufanya kitu kingine zaidi ya kumtafuta Bwana, kwa sababu alijua hofu zake hakuna anayeweza kuziponya isipokuwa Mungu aliye hai. Kwa nini tumtafute Bwana wakati wa hofu, wakati wa mabaya? Kwa sababu Mungu huwa ana tabia ya kujificha saa ya mabaya. Kumbuka nimekwambia nyakati za kufanikiwa na nyakati mbaya zinabadilishana kwenye kipindi cha maisha ya mwanadamu mpaka unaondoka hapa. Yataingia mazuri, utakwenda utafurahi, yataingia mabaya, utalia machozi, yatakwenda hivyo, yanakwenda hivyo. Kwa hiyo wakati wa mabaya Mungu huwa ana tabia ya kujificha. Kwa nini? Weka some kwenye Zaburi sura ile ya 10. Msikilize Daudi, Zaburi sura ya 10 mstari wa kwanza anasema hivi: Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha? Mungu huwa anajificha nyakati za shida, nyakati za mabaya, kwa sababu anataka watu wamtafute. Amejificha nyakati za corona, unajua Marekani inalia, Australia inalia, Uingereza inalia, Afrika inalia, Asia inalia. Mungu amejificha. Kwa nini wasimama mbali, e Bwana? Kwa nini kujificha wakati wa shida? Kwa nini kujificha wakati wa corona? Amejificha kwa sababu anataka wanasiasa wamtafute, anataka watu wa dini wamtafute, anataka wafanyabiashara wamtafute, anataka watoto wamtafute, anataka wenye pesa wamtafute, anataka wachawi na waganga wamtafute. Maana tumemwacha, unajua tumemwacha, tukaabudu miungu, tukamwacha Mungu aliye hai. Tumeabudu uchumi wetu, tukamwacha Mungu aliye hai. Mungu anataka tumtafute, ndio maana akajificha. Wakatoliki wana wimbo wao mzuri kwa kusema, kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida, e Bwana. Anajificha wakati za shida kwa sababu anataka tumtafute. Sasa hakuna kutegea. Mwambie jirani yako hakuna kutegea. Hakuna kutegea. Yaani hili ni jukumu letu sote. Mataifa ya Ulaya, mataifa ya Marekani, mataifa ya Afrika, uwe mfanyabiashara, uwe mwanasiasa, uwe kiongozi wa dini, uwe yani Mungu amejificha kwa sababu anataka tumtafute. Vinginevyo hofu lazima itatushika na hofu itatuangamiza kama sio kutuua. Sasa tufanye nini? Anasema tumtafute Bwana. Kwa nini tumtafute? Kwa sababu Mungu huwa ana tabia ya kujificha nyakati za shida. Na unaweza ukagombana naye kwamba hivi Mungu kwa nini? Nimepita na wewe huko kote, kwa nini hapa? Mbona huonekani? Daudi anafika mahali mpaka anasema maadui zangu mpaka wananizomea mimi, wananiambia haya sasa, yuko wapi huyo Mungu wako? Nimelia mimi mpaka mto wangu umejawa machozi. Mungu kama haupo, kwa nini kujificha nyakati za shida? Mungu anataka kukupeleka level fulani ya kumjua na kumtafuta yeye. We, si unaona hapa tunatangaza kila siku ibada inaanza saa 3 kwa ajili ya maombi ya lisaa zima. Watu wanajivuta.